Ni yupi namba 9 bora kwa sasa duniani? Wachezaji watatu ndio wanaotajwa sana hivi sasa: Harry Kane, Karim Benzema, bila kumsahau Robert Lewandowski.
Yaani hilo lishaisha. Unajua haya, ushakuwa namba 9, una score goals. Mimi na Hansi tunafunga mabao sawa. Haya, tuna sifa ipi nyingine? Hiyo ndio itakayoenda kutofautisha. Au vipi?
Kabisa.
Ndio.
As simple as that.
Yeah.
Kwa hiyo labda nani ni link up mzuri kati yao? Ndio linakuja kuwa swali. Maana kwa idadi ya mabao kusema ukweli wanafunga, ila nadhani anayefunga sana anaweza akawa Lewa.
Wote wanafunga.
Yeah.
Yes. Yeah, anaweza akawa Lewandowski zaidi labda. Na lakini mtanibishia na nyinyi kwamba labda anawafunga Eintracht Frankfurt, sijui labda ligi ya
Hapana.
Hata UEFA.
England ni ngumu.
Mjadala huu sasa. Ndio.
Ile ni balaa.
Ehe.
No, kuna argument nyingi unaweza ukani challenge vile vile kwamba sawa, lakini labda nani Eintracht Frankfurt ni tofauti na Spurs au sijui na United na nani na nani hivyo hivyo hivyo.
Real alishachukua 4 kwenye miguu ya Robert Lewandowski.
Hiyo. Kwa hiyo mimi nitakachoweza kuwatofautisha vile vile Lewandowski nadhani anacheza sana. Yaani ana attributes nyingine nje ya scoring kwangu mimi. Ingawa nimemwangalia Benzema naye anazo, Harry Kane sana sana, Harry Kane chini ya Mourinho.
Yeah.
Alikuwa anapiga sana mpira, yani nje ya scoring.
Yeah.
Lakini kwangu mimi atabakia kuwa nadhani Lewandowski. Yaani leo hii, na ukitaka kupata kipimo sahihi wakati mwingine waambie Madrid wafanye swap.
Namba 9 bora kwa sasa ulimwenguni ni Robert Lewandowski kwa upande wangu mimi.
Okay.
In terms of movement, ile mikimbio, nadhani Lewa ni hatari sana. Ukiangalia magoli yake mengi sana amekuwa anafunga kwenye 6 yard box, lile box dogo. Atashuka kidogo between the line, atapiga pasi labda kwa kiungo labda Kimmich, afu atafanya mikimbio ya faster kwenda kwenye box kucheza labda ni cross au kusubiri penetration pass aweze kufunga goli.
Sasa Ansi, hebu tulia kwanza. Achana habari ya mikimbio. Kwa mfano wote mfunga bao 20. Hatujali nani alikuwa anafunga kwa style gani.
Yeah.
As much as alikuwa na penalty. Labda mwingine ni hatari kwa mashuti ambayo Lewa, kwa sababu sio lazima uwe striker mzuri, sio lazima uwe na mikimbio sana.
Yeah.
Wengine they are good on shooting
Ukiwaangalia wote wanakaribia kuwa complete striker, washambuliaji ambao wanaweza wakakuofa kila kitu ambacho wanakitaka.
kabisa.
Sasa kinachokuja kutofautisha ni nini, ni mchezaji gani ambaye anafanya kitu fulani kwa ubora zaidi kushinda mwenzake. Harry Kane, kama unataka mshambuliaji ambaye anaweza kwa mechi moja akacheza at the namba 9 alafu muda huo huo akacheza kama namba 10, Harry Kane is your striker.
Namba 10.
Mimi mara kadhaa huwa nasema hapa Harry Kane ni mwili mmoja, lakini kuna wachezaji wawili tofauti. Washambuliaji wengi ambao huwa wana offer playmaking mara nyingi huwa wana operate zaidi kwenye uso wa back four ya timu pinzani. Harry Kane anapokea mpira kwenye duara la katikati ya uwanja na ana uwezo wa kuipiga pasi hapo moja kwa moja ikaenda kwa Son kwa usahihi na Son akafunga. Kwa hiyo kama unataka mchezaji ambaye anaweza akakuplaymake kwa hiyo playmaking ya hali ya juu, mimi Harry Kane naamini anaweza kufanya hiyo kazi kushinda hao wenzake.
Hapo ishaeleweka.
Labda kwa hoja yako Nasiri,
Kwani Benzema?
Yeah.
tungebishana na wewe kuangalia assist zao.
Ehe.
Sports Arena.